Mgombea ubunge wa jimbo la Bukombe kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Dr. Doto Biteko mapema leo Agosti 26, 2025 amewasili jimboni kwake na kuchukua fomu ya kugombea nafasi hiyo kwa awamu ya tatu ili kuwatumikia wananchi wa jimbo la Bukombe. Akiwa jimboni, Dr. Biteko ameongoza mamia ya wanachama katika kumsindikiza kwa ajili ya kuchukua fomu hiyo ofisi za msimamizi wa uchaguzi jimbo la Bukombe, ambapo Dr. Biteko ametoa rai kwa wanachama wa vyama vya upinzani pamoja na viongozi watakaoshiriki katika uchaguzi huo kushindana kwa hoja. Hizi ni ripoti za AyoTV na Millard Ayo kutokea mkoani Geita. Mimi ni Baraka Fulgence.
Lakini nilipofika hapa asubuhi, kwa mapenzi yenu, kwa mahaba yenu na kwa namna mlivyojitokeza kwa wingi, nimekosa kusema, nimebaki kusema asante sana. Sasa kwa sababu nimefika hapa leo, naomba niwaambie kazi mlionituma tayari mzigo nimeubeba huu hapa. La pili, naomba nishukuru sana chama changu, Chama cha Mapinduzi, na kwa kweli nikishukuru kwa maamuzi yake ya kuniteua niwe mgombea wa jimbo la Bukombe kupitia Chama cha Mapinduzi. Na kwa kweli kazi yangu ilikuwa kujaza fomu, kazi ya pili ilikuwa ni ninyi kupiga kura, kazi ya tatu ilikuwa ni vikao kuchuja na kuteua mgombea. Nawashukuru sana wana wa Bukombe, kwanza kwa heshima mlionipa, lakini kwa chama changu ambacho kimenipa heshima kubwa tena kupeperusha bendera ya chama chetu kugombea ubunge wa jimbo letu la Bukombe. Sitaki kusema mengi, nitasema mengi siku ya uzinduzi wa kampeni, lakini ninalo moja kwa watu wa Bukombe. Ndugu zangu wa Bukombe, hamna siri ya ushindi mahali popote zaidi ya mshikamano wa ndani. Ninajua huko wakati tunagombea ndani ya chama, madiwani wetu wakati wanagombea, pengine mligawanyika kwenye makundi, pengine mligawanyika kwenye kambi, pengine mlikuwa na mahaba na watu fulani fulani. Chama cha Mapinduzi kimeteua wagombea, na nataka niwaambieni wale walioteuliwa na Chama cha Mapinduzi ni wagombea safi, wenye sifa, watakao inadi vizuri ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na sisi wana kazi tulionayo ni kuwaunga mkono kwa ajili ya kujiletea maendeleo. Uchaguzi wa mwaka huu, wana Bukombe, una habari moja muhimu sana, maendeleo yetu. Hakuna habari nyingine, maendeleo yetu. Mtu akikuuliza kwa nini uchaguzi, mwambie jibu moja tu, maendeleo yetu. Tunataka barabara nzuri, ni maendeleo yetu. Tunataka maji, ni maendeleo yetu. Tunataka shule nzuri, ni maendeleo yetu. Tunataka barabara zilizojengwa vizuri, ni maendeleo yetu. Wakina mama wanataka mahali pazuri pa kujifungulia, ni maendeleo yetu. Tunataka umeme kwa ajili ya shughuli za kiuchumi, ni maendeleo yetu. Tunataka vijana wetu wapate shughuli za kufanya, ni maendeleo yetu. Huu ndio uchaguzi wenyewe. Wakati wa uzinduzi wa kampeni tutaambiana mengi. Leo itoshe kuwashukuru kwa namna mlivyoonyesha mapenzi yenu. Mimi mmenipa raha na furaha. Nataka niwaambie wengine, wale wa vyama vingine watakaojitokeza, tunawakaribisha. Huu ni uwanja wa demokrasia. Karibuni tushindanishe mawazo, karibuni tushindane kwa hoja. Kama mna hoja njoni muiseme, lakini mimi najua neno moja tu, aliye na hoja ya maana inayoweza kufanyiwa kazi ni Chama cha Mapinduzi. Niwaombe madiwani wote waliopitishwa, tutaanza kampeni, tusifanye kampeni za vurugu. Sisi ni watu wa upendo, mshikamano, umoja na kujaliana. Tena kuna wakati fulani nakumbuka tulikuwa na uchaguzi, tukaenda kwenye ofisi ya chama cha wenzetu, walikuwa hawajafanya usafi kwenye ofisi yao, tukawasaidia na kufanya usafi. Si mnakumbuka? Tukawaambia hata mlingoti wa bendera umechoka, tukawapa na hela, tukawaambia nunueni na mlingoti wa bendera, mlete bendera yenu.
Tunachotaka ni umoja ndani ya wilaya yetu ya Bukombe, tupendane, tushirikiane. Uchaguzi huu utaisha mwezi wa 10, tutachagua viongozi tunaowataka, na bila shaka kwa hatua ya leo tutamchagua Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na bila shaka kwa namna mtakavyofanya kazi nyinyi, mtanichagua na mimi kuendelea kuwa mbunge wenu. Na bila shaka mtaniletea madiwani wote wa CCM. Sasa niwaambieni, tutaambiana muda utakapofika. CCM wilaya ya Bukombe ikifika kwenye uchaguzi hatuna roho nzuri, si ndio jamani? Sisi kazi yetu ni moja, ni kubeba basi. Si tuna kauli mbiu yetu sisi kwenye kata tunabeba, kura tunatoa, kwa mbunge tunatoa, ili tubakize kazi moja ya kuleta maendeleo. Kwa kweli niwashukuru sana viongozi wote, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, katibu wetu wa CCM wa wilaya wapi yuko hapa, tunakushukuru sana, kamati ya siasa ya wilaya, halmashauri ya wilaya, lakini ninyi wote mliokuja. Kwanza nataka niwaambieni kama kuna jambo, leo asubuhi nimeamkia Arusha, nilikuwa nafunga mkutano kule, wakaniambia huko Arusha kuna watu tayari CCM. Nikasema si waambie nafika mchana, wakasema wako hapo wanakusubiri. Jamani, mapenzi hayo makubwa mno na nideni, nawashukuru sana.